Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi mahkam kitabihi al-aziz: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat lilmuttaqin. Allah anatuambia na kutufundisha na kutusii katika Qur'ani tufanye haraka kuuendea msamaha wa Mola wetu. Kauli hii ni kauli ya wakati wote kwamba hakuna kujisahau, bali unatakiwa kila wakati ufanye haraka kuendea msamaha Mola wako. Ndugu zangu, kitu kinachoitwa mauti ni kitu kinachokuja baghtatan, kwa haraka tu, wala utegemei wala ufikirii wala hudhanii. Yaani sio kwamba labda uumwe ndio ufe, hapana. Inawezekana kabisa ukalala usingizi usiamke tena. Inawezekana kabisa ukapumzika ndio ukapumzika moja kwa moja. Mengi yashatokea, wengi yashatokea. Hivi sisi mpaka leo bado hatujawaidhika tu kwamba tujiandae wakati mwingi kumstaghfiri Mola wetu na kuyatenda yaliyokuwa halali na kuyatenda yaliyokuwa vizuri, ili mradi tutakapokwenda kwa Mola wetu twende katika amalu salihati, twende na katika matendo yaliyokuwa bora. Ndugu zangu, mautu ni kitu kisichokosekanika, ni kitu ambacho kinakuja wakati wowote bila kumjua mkubwa, mzee, kijana, kazaliwa leo, yuko tumboni, anazaa sasa hivi, bali itakuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innani wa dunya karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha, unavyoniona mimi na hii dunia ni kama mpanda farasi yuko kwenye jangwa, akaona kivuli kile, akakiendea kivuli, akapumzika. Jua lilivyotua raha, akaondoka yeye, kivuli akakiacha pale pale. Mazingira yaliyoachwa na babu zetu yako haya haya, hayajabadilika. Tukitoka sisi tukaachia wajukuu zetu, yatoka ndio haya haya, hayajabadilika. Mchanga ndio ule ule, maji ni yale yale, bahari ile ile, kila kitu kile kile. Unatakiwa ujione kama mtu wa safari wakati wowote, ujiandae na safari, jiandae na safari, usighafilike na safari hii, safari ambayo inakusahaulisha na watu mapema tu. Kifo kinakusahaulisha muda mchache, ukishakufa tu jina lako halitajwi tena, halitajwi jina lako tena. Ukishakufa tayari muda ule ule tunakuita Abdul Majid, Abdul Majid, Abdul Majid, lakini roho ikitokana na mwili muda ule ule jina linabadilika, basi tena mwili unaitwa mwili, sio fulani, mwili, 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 mwili kutoka hospitali bado mwili unauteswa ngapi saa fulani, jina lako halipo tena. Ukifika msikitini pale, watu msikiti utaambia leta jeneza, sio kuna mwili wa fulani, leta jeneza, jeneza linakuja. Na ukishazikwa jina linabadilika kabisa, inakuwa ni marehemu, marehemu, marehemu. Kitu cha kwanza kitakachosahaulisha kukusahaulisha wewe duniani katika uso wa ardhi ni jina lako linapotea katika mazingira hayo. Ukifariki tu leta mwili, kwenye kusaliwa leta jeneza, kwenye kuzika ni marehemu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusijisahau, tusighafilike na tuwe mstari wa mbele ibadati mbalimbali, kwani kipindi hiki cha mwezi mtukufu unayekuja wa Ramadhani, tuko katika Shaabani sasa, ni mwezi wa kujiandaa. Hujui kama utafika Ramadhani, hujui. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema alikuwa anafunga sana Mtume kuliko miezi mingine. Yaani mwezi wa Shaabani Mtume alijikita sana kufunga kuliko miezi mingine. Wewe mpaka leo mwezi tatu mwezi nne haujafunga saumu yoyote, unasubiri nini ndugu yangu?
Hebu jiandalie kwa kufunga, mfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa wito kwa wale waliokabakiza saumu zao ambao hawakuweza kuzifunga toka Ramadhani iliyokwisha mpaka leo hawajafunga, wafanye hima waweze kufunga saumu zao, kwani ukisha mwezi huu tukamaliza Ramadhani na hujafunga saumu yoyote, fiqhi inatuambia kwamba ikipita Ramadhani tena na hiki hujakifunga, basi Ramadhani ikipita ile ukifunga kule kulipa hiki cha Ramadhani hii utafunga pamoja na kibaba. Ndio sharti lake, utafunga Ramadhani hii siku moja na kibaba utalipa. Na ukiacha Ramadhani hiyo ukataka kulipa tena, utafunga Ramadhani siku moja na utalipa vibaba viwili. Vitakaririka vibaba kwa mujibu wa kukaririka miezi ya Ramadhani. Ndugu zangu, hilo la kwanza. Jambo la pili, tufunge nusu ya kwanza ya 15 hii kabla 15 inepita. Kuna ikhtilafu ya wanawazuoni hapa. Wengine wanasema kama ukufunga unaweza kufunga siku yoyote ile, funga siku yoyote, lakini kauli iliyokuwa rajih, kauli iliyokuwa thabit ni kwamba unatakiwa ufunge chochote katika 15 ya kwanza, ndipo utapata ruhusa ya kufunga 15 ya pili siku yoyote ile. Ila yule ambayo kumetoka mwezi mosi tumeanza Shaabani mpaka 15.